Moja ya stori kubwa iliyoshika headline Tanzania leo Mei 7, 2019 ni video ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii na ikidaiwa ni ya Askofu Gwajima. Ayo TV pamoja na millardayo.com tumeamua kumtafuta kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa ili aweze kutuambia ni hatua zipi ambazo wao kama jeshi la polisi wameweza kuzichukua mpaka kufikia wakati huu hapa ambapo tukio hilo linaendelea kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Huyu hapa Kamanda Lazaro Mambosasa akihadisia kuhusiana na kile ambacho wao kama jeshi la polisi hatua ambazo mpaka sasa wameweza kuzichukua.
Habari yako?
Salama kabisa kamanda. Unaongea na Pasco Mwakioma,
Kwa wapi?
ni mhariri wa Ayo TV millardayo.com.
Ndio.
Naam, kamanda, kuna video ambayo imekuwa ikisambaa na picha ambazo zikidaiwa ni za Askofu Gwajima. Tulikuwa tunapenda kujua nyinyi kama jeshi la polisi ni hatua zipi ambazo mmezichukua mpaka sasa?
Tayari ameshapewa saa, ameshaitwa kwa ajili ya kwenda ku
Tayari Askofu Gwajima ameitwa?
Ameitwa, ataripoti kesho asubuhi.
Naam.
Na akichelewa atakamatwa, na tumemwita kwa sababu hakuna aliyelalamika, lakini tumeona.
Na ndiyo kamanda.
Kwa hiyo ni hivyo.
Naam, labda wito wako ni upi kamanda kuhusiana na taarifa kama hizo?
Sisi tunachoendelea kusema ni vitendo vya ukiukaji wa maadili. Awe askofu au mtu wa kawaida, ila lililoonekana kwenye mtandao ni unyama, ni kuibua heshima ya utu wa mtu alafu unaitundika kwenye karatasi.
Okay kamanda. Samahani kamanda, umesema kesho anatakiwa kuripoti saa ngapi?
Kwa saa kati ya saa 4 saa 5.
Okay, asante sana kamanda.
Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila mtu ni mshindi wa Tatu Mzuka katika msimu huu wa Pasaka.